Jumanne nyingine tena tunapokutana katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku kama ya leo, yani Jumanne pamoja na siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank ambao wamekuletea akaunti ya DCBSkonga maalumu kabisa kwako wewe mzazi ambaye unapenda kuwa na watoto ambao wanapata elimu nzuri sana hata kama utapata tatizo. Tembelea matawi ya DCB Commercial Bank popote pale ulipo kufahamu kuhusiana na DCBSkonga, lakini vile vile like ama follow account yao ya Instagram ambayo ni DCB Bank TZ, pamoja na Twitter ambako watakuwa wana updates, wanakuelewesha zaidi kuhusiana na DCBSkonga. Tuangalie kile ambacho nimekusanyia Jumanne hii ya leo. Story kubwa kabisa mwanzoni mwa wiki, Jumatatu hiyo, ni story ya ugomvi uliozuka katika press conference ya Yusuf Mlela ambaye alikuwa pamoja na mshikaji wake Hemed Suleiman PhD, ambapo from nowhere Ebitoke akaibuka katika press conference hiyo, ambapo pia Yusuf Mlela alikuwa ameongozana na msichana yule aitwaye Stella ambaye kwa sasa ndio inasemekana kwamba ni mpenzi wake. Timbwili likazuka. Ebitoke akafikia moja kwa moja katika kichwa cha mrembo huyu, akaibuka na wigi pale, kamnyanyua akaanguka chini. Basi ugomvi ukatokea, na kwa mujibu wa watu waliokuwa pale wanasema kwamba Ebitoke ana nguvu balaa, kwa sababu kulikuwa na walinzi kadhaa ambao walikuwa wanajaribu kumshikilia. Kwa kweli walipata tabu sana kumtoa pale eneo la tukio, na ametukana matusi kama yote, unaona eh? Kwa kweli ilikuwa ni tukio ambalo amewashtua watu wengi sana pale, na kiukweli kila mmoja anajiuliza mapenzi yamefikia hapo kweli? Ebitoke alikuwa na hasira kiasi hiki baada ya kuachwa na Yusuf Mlela, kwa sababu kwa tukio hilo inaonyesha kwamba yeye ndo ambaye ameachwa na kumbe alikuwa anampenda sana Yusuf Mlela. Kwa kweli kila mmoja alikuwa in shock. Nimezungumza na Hemed Suleiman ambaye anasema alibaki na bumbuazi, hajui afanye nini Na ulimuona alivyokuwa anazunguka tu pale, hajui amshike yupi ama afanye nini. Kikweli imekuwa ni surprise sana kwa watu wengi. Sasa Chris Favors pamoja na Esco Donald walikuwepo pale kucapture kila kitu kilichotokea. Sasa hapa Chris Favors anatueleza kile ambacho sisi tukifahamu, wale ambao tumesha tu kuona video. Hebu tumsikize Chris ambaye anatusimulia sasa kwa jicho lililokuwa pale katika tukio hilo.
Story ni kwamba Jumatatu hii Yusuf Mlela aliita vyombo vya habari kwa ajili ya kuja kuitangaza movie yake mpya ambayo wameshirikiana na Hemedi, lakini vile vile kuna mastaa wengine ambao wameshirikishwa humo ndani. Sasa unafahamu tena vyombo vya habari vimekuwa vikitoa support kwa mastaa wengi sana. Wakiwa na matukio yao basi huwa wanapenda kuvitumia ili kuwafikishia habari mashabiki zao na wananchi kiujumla, au sio? So SNS vile vile tulikuwa pale, nilikuwa mimi pamoja na Escort, na tumeweza kufika pale majira ya asubuhi asubuhi hivi kama saa 3 saa 4 kasoro hivi. Na kwa bahati mbaya Yusuf pamoja na Hemedi waliweza kuchelewa, kwa maana ya kwamba muda ule ambao tulikubaliana wafike wakawa wamechelewa kufika. Kwa hivyo ikabidi tuwasubiri na hatimaye wakaweza kufika. Na wamefika pale majira ya saa 4 hivi na dakika kama 25 kwenda 30 hapo, ambapo waliongozana Yusuf Mlela akiwa na bodyguard wake. And by the way, huyu bodyguard amekuwa akimtumia sana kwenye matukio mbalimbali. Nakumbuka hata kwenye shughuli ya Iron Warrior nilikutana naye akiwa na huyu bodyguard. So alikuja na huyu bodyguard and then kukawa na Hemedi, lakini kukawa kuna huyu mwanadada ambaye anaitwa Precious Stella ambaye huyu ndo amegombana na Ebitoke sasa. Lakini kukawa kuna jamaa mwingine ambaye hatujamfahamu kwa jina, ila baada ya ugomvi kutokea nimekuja kujua kwamba jamani trainer anafanya fanya masuala ya kwenye gym kwa kuwafundisha ama kuwafanyisha watu mazoezi. Sasa mkutano na waandishi wa habari ukawa umeanza na Yusuf alianza kuongea. Alivyoongea akampa nafasi vile vile Hemedi aweze kuongea kuhusiana na movie hii yao. Na baada ya kumaliza kuongea wakaomba maswali kwa waandishi wa habari. Sasa kabla hata ya maswali hayajaanza kuulizwa, tukashtuka tu mlango unasukumwa. Na unachotakiwa kufahamu kwamba mkutano huu ulifanyika kwenye chumba ambacho ni chumba maalum kwa ajili ya mikutano, unaelewa? And by the way, ilikuwa ni katika hoteli ambayo inaitwa Protea iliyoko maeneo ya Oyster Bay hapa Dar es Salaam. Sasa wakati mkutano unaendelea, mlango ulikuwa umefungwa, umeona? Kwa hivyo mtu akiingia, akifungua tu mlango moja kwa moja anakutana na ile meza ambayo ilikuwa imetumika kuwekewa zile mics, au sio? So tukashtuka tu mlango umesukumwa ama umefunguliwa kwa nguvu, yani ghafla.
Unaelewa ile hamaki hamaki, mimi mwenyewe binafsi sikuelewa nini kinaendelea. Yaani ndani ya sekunde moja ama mbili mlango ulivyofunguliwa nikashtuka kuna mtu yani kamvamia yule dada ambaye yuko na Yusuf Mlela ambaye ndo Precious sasa, na kumvua wigi. Sasa muda huo nilikuwa sijajua kama ni Ebitoke kwa sababu alikuwa amekuja amevaa kitu kama dera, sijui anaita vijora, lakini amejifunga kitambaa kichwani. Kwa hivyo sisi kwa sababu tulikuwa nyuma tunawatazama kina Yusuf Mlela, na yeye alipofika moja kwa moja akaenda kumshambulia yule dada. Kwa hivyo sisi huku anakuwa akatugeuzia mgongo, umeona eh? Kwa zile sekunde za mwanzoni ilikuwa ni ngumu kuweza kuelewa. Ila sasa baada ya mashambulizi kuwa yameanza sasa, wameshikana pale, akamnyanyua yule dada naye akataka kupambana, ndo nikasikia Ebitoke Ebitoke, ndo akili ikanijia haraka, kumbe huyu ni Ebitoke. Yani alivyokuwa amevaa ilikuwa ni ngumu sana kumuelewa kwa haraka haraka, kuzingatia kwamba na tukio lenyewe limekuwa la ghafla, yani ndani ya muda mfupi mlango umefunguliwa, vurugu zimeanza na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna huyu jamaa ambaye nilikuwa nimemzungumza mwanzo kwamba sikumjua jina, ila nimekuja kumjua baada ya ugomvi, nikafahamu kwamba huyu jamaa ni trainer, anafundisha watu kwenye majimu huko na sehemu zingine mbalimbali. Akawa ndo mtu ambaye amemkimbilia sasa kwenda kumshika Ebitoke na kuamulia ule ugomvi. Hapo yule dada ameshavuliwa lile wigi na amedondoshwa chini, unaelewa eh? Amedondoshwa chini na Ebitoke anajaribu sasa kupambana naye huku watu wengine wanamshika Ebitoke. Lakini Ebitoke hakuja peke yake, alikuja na huyu jamaa ambaye anaitwa Kitenge. And by the way, huyu jamaa ni mchekeshaji, amekuwa akitengeneza clip nyingi sana na Ebitoke na wamekuwa wakiitana kaka na dada, au sio? Kwa hivyo baada ya Ebitoke kuonekana anashambuliana na huyu, dakika hiyo hiyo yule jamaa akawa ameingia ambaye ndo Kitenge sasa. Na huyu jamaa alivyoingia akawa anataka kumshambulia Yusuf Mlela. Kwa hivyo ni kama waligawana hivi kwamba Ebitoke akamshambulia yule dada ambaye yuko na Yusuf Mlela kwa maana ya Precious Stella, and then huyu Kitenge akamshambulia Yusuf Mlela. Yani mwanaume kwa mwanaume and then mwanamke kwa mwanamke, au sio? So ikawa hivyo, ingawa jamaa hakubahatika hata kumfikia Yusuf Mlela kwa sababu tayari watu walikuwa washaanza kumwahi na kumuondoa, kumtoa nje. Sasa wakati ugomvi unaendelea hapo, Yusuf yeye alikuwa ni mtu wa kuongea tu, kurusha maneno, unaniharibia kazi yangu Ebitoke, unaniharibia shughuli yangu, nini sasa hii? Na Hemedi alikuwa amebaki ameduaa, haelewi nini kinaendelea, maskini ya Mungu, unaelewa eh? Umeona? Kwa hivyo wakawa hali imekuwa hivyo na wakaweza kutolewa nje. Sasa baada ya kutolewa nje, ndani akawa amebakia Yusufu pamoja na Hemedi, na Yusufu akawa anajaribu sasa kumtuliza huyu dada ambaye ndio Precious Stella. Unafahamu ameweza kuvuliwa mawigi, amepigwa pigwa, ukimwangalia hata kwenye kifua chake kwenye interview ambayo nimefanya naye unaweza kaona kwamba amekwaruzwa na kucha hivi. So waandishi wote ikabidi watoke nje na Ebitoke sasa, kwa sababu waandishi nao walikuwa wamekasirika kutokana na kile kitendo ambacho Ebitoke amekifanya, ukizingatia kwamba wengi vifaa vyao vimeharibiwa na vitu vingine kama hivyo. Na wakawa wanafoka sasa, waandishi wanamfokea Ebitoke, kwa nini unatufanyia hivi? Imekuwaje? Ebitoke akawa hajibu chochote. Alichokifanya ni kwenda kukimbilia kwenye gari yake na akafungua mlango and then akawa amekaa ndani ya gari, ila vioo vimeshushwa. So waandishi wakawa wameenda pale wamelizunguka gari la Ebitoke, wakitaka kupata maelezo, kwa nini umefanya vitu kama hivi. Ebitoke akawa hataki kuongea, oh, niacheni niacheni. Waandishi sasa wakawa wanamfokea, tukuache vipi na wewe umekuja hapa umefanya vurugu, umeharibu vitu vyetu, and then sasa hivi tunakuuliza kwa nini umefanya hivi, hutaki kutujibu. Kwa hivyo waandishi nao wakawa wamepanic, kama wamepata hasira hivi, kwa maana kwamba ameharibu vitu alafu anajifanya hataki kuongea, maana yake nini? Umeona? Kwa hivyo wakawa wanaushinikiza uongozi wa hoteli uweze kuizuia gari ya Ebitoke isitoke, mpaka waweze kuona pengine wanapataje haki zao kwa kurejeshewa vifaa vyao na vitu vingine kama hivyo, kwa maana ya gharama za hasara ama fidia ya hasara ambayo imepatikana. Umeona? Kwa hivyo uongozi wa hoteli ukawa umefika pale kwa maana ya walinzi, lakini managers wakawa wametoka pale nje kutaka kuweka mambo sawa, na wakaweza kuizuia gari ya Ebitoke kwa muda, ingawa kidogo baada ya mazungumzo na nini wakaweza kumruhusu Ebitoke akawa ameondoka. Umeona? Kuondoka, waandishi nao kidogo unajua tena zilikuwa ni kupanic. Mlela akawa ameomba jamani tulieni na nini, tutayazungumza, tutayamaliza, kila kitu kitakuwa sawa, kwa hivyo msio na wasiwasi. Umeona? Kwa hivyo wao nao wakawa wamekubali kwa sababu Mlela akasema. Na kilichofuata sasa ikabidi huyu dada ambaye ndo Precious Stella aweze kufungiwa kwenye gari ya Mlela kwa ajili ya kidogo aweze kutulia, huku Mlela akiwa anamalizana na uongozi wa hoteli kutaka kujua je, analipaje hizo gharama na vitu vingine kama hivyo. So akaweza kumalizana na hoteli kwa maana ya gharama ambazo alizungumza kwenye interview ambayo nimefanya naye kwamba ni $500 ambazo itakiwa zilipe kama fidia ya uharibifu ambao umeweza kusababishwa na ugomvi huu.
Na inaonekana pengine waliweza kukubaliana na pengine alishazilipa, though hajaweza kuweka wazi kama kazilipa au la. Kwa sababu baada ya hapo akawa amemalizana na waandishi, na waandishi wakawa wanaondoka pamoja na yeye mwenyewe akawa anaondoka pamoja na Hemedi, au vipi? So kama ulikuwa umeziona hizo video, at least umeweza kuelewa kiundani zaidi kile ambacho kiliweza kutokea hapo kwenye hoteli ya Protea wakati Yusuf Mlela akiwa anaongea na waandishi wa habari. Mimi naitwa Chris Favors, endelea kutazama The Blackchair.
Asante sana Chris Favors kwa walau kutueleza kile ambacho kiliendelea kwa jicho lako pale. Lakini Chris alipata nafasi vile vile ya kuzungumza na Stella pamoja na Yusuf Mlela. Hebu wasikie kwa wakati mmoja, kila mmoja akielezea upande wake hali ilivyokuwa. Nimecheka sana kiukweli interview zote, kwa sababu kwa mfano kama Yusuf Mlela jinsi ambavyo anaongea, anasema kwamba yule dem shobo tu sijui nini. Very funny. Hebu sikiliza.
Unaitwa nani?
Precious Stella.
Sawa, leo ulikuja hapa na Yusuf Mlela, labda kama nani, kwa sababu watu wamekuwa wakiona tu social media uko naye na vitu vingine kama hivyo.
Kama mtu wake.
Mpenzi wake. Lakini baada ya mkutano tumeona Ebitoke amekuja kuvamia mkutano na mkawa amekuvuta, naona mnapigana vitu kama hivyo, like umeumia, kuna chochote ambacho amekuta kwenye mwili wako?
Yeah, of course nimeumia kwa sababu kaniumiza. Yeah.
Kucha hizo au nini?
Ni kucha, ni kucha. Alivyokuwa ananivuta kucha zikaingia kwenye mwili wangu.
Okay, sawa. Labda nini sasa kimekaa kwenye kichwa chako baada ya hiki ambacho kimetokea leo?
Natamani nimshike, nimfundishe adabu. Sema ndo hivyo kakimbia alafu nikawa nimezuiwa. Ila ningemfundisha adabu kwa sababu mimi sina makosa. Mimi nina makosa gani sasa? Yeye kama kaachwa si akubali kuachwa. Wangapi wameachwa? Yeye kwa nini asikubali kuachwa? Ameshaachwa, haezi kurudiwa. Kwa nini asitafute bwana? Kwani mbona mabwana wako wengi? Kwa nini ang'ang'anie amng'ang'anie bwana mmoja?
Na labda before pengine alishawahi kutafuta private, kwa sababu unaona alikuwa akiandika andika sana social media.
Hajawahi kunitafuta, sijawahi kuonana naye. Ndio mara ya kwanza kuonana naye.
Okay. Kwa usalama wako binafsi yani.
Nitaongeza bodyguard.
Sasa hivi una bodyguard?
Yeah, naye. Ndio huyo hapo. Sorry. Naitwa Stella, Precious Stella. Yeah.
Okay, labda sawa. Wewe kipindi unaingia kwenye mahusiano na Yusuf Mlela, alikuambiaje kuhusu Ebitoke, ameachanaje?
Wameachana. Sikuweza kuuliza kuhusu yeye na Ebitoke kwa sababu wamenionyesha kwenye ameniambia ndio walikuwa wanafanya kazi hivi lakini wamezinguana, hawapo pamoja. Hajawahi kuni DM huyo Ebitoke, nilikuwa naona tu fans zake wananifuata sijui kwenye DM wananitukana, wanani comment, lakini siwezi kujibu kwa sababu fan ndo alivyo. Yeah. Mwaka sasa hivi.
Mwaka?
Sasa mimi sielewi na sijawahi kusikia kama wako kwenye mahusiano. Wao wanasemaga ni marafiki. Leo ndo nashangaa Ebitoke. Pengine Ebitoke anamtaka Mlela.
Hebu tuweke sawa. Kwa hiyo ina maana kipindi ambacho Mlela anasemekana kuwa kwenye mahusiano na Mlela na wewe vile vile ulikuwa na mahusiano na Yusuf.
Alikuwa mimi nilikuwa kwenye mahusiano naye. Sasa sijui kuhusu Ebitoke, ukiwa unaniambia kuhusu Ebitoke unakuwa unanichanganya. Wanatoka wanafanya kazi. Ebitoke si anafanya kazi na yeye anafanya kazi. Nimelizia kwa sababu anafanya kazi.
Na kipindi ambacho anamtambulisha kama mpenzi social media, ilikuwa kwa nini uliamua kukaa kimya na kuacha mambo yaendelee?
Yaani sijakuelewa kuacha mambo ya
Like kuna kipindi ambapo walikuwa wanapostiana na vitu vingine na kuaddress kwamba ni wapenzi, kwa nini uliamua kuacha yaendelee?
walikuwa wanaposti kama kazi. Yeah.
Kikweli yani nilishangaa kwanza alipotokea, sijui katokea wapi yule binti. Na lengo lake litakuja kuniharibia, lakini mbona mimi aniwezi yule? Sasa sijui kitu gani anachokitaka kutoka kwangu. Kama mambo yao mimi naye tushamalizana, mimi naye tulikuwa tunafanya kazi. Sasa sijui kwa nini aning'ang'ania mwanangu. Mimi hata simuelewi yule mtoto ana kichaa gani.
Tafsiri ya kwamba mkuu wa wapenzi ama unasema kazi ni vipi?
Okay, mimi naye tulikuwa tunafanya kazi tu. Mambo mengine ni ya kawaida, mtu unaweza wakati mwingine uko na mtu lakini not that serious, you understand? Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo, labda ilipita kizungu. Mambo ikawa tumeshamaliza kazi. Sasa simuelewi kwa nini anang'ang'ania. Mimi naye tushamalizana, mimi naye tunafanya tu kazi. Unaona sasa nashangaa sijui nini anakitaka kwangu mpaka anakuja kuniharibia kwenye mambo yangu kama hivi. Kiukweli kwa sasa hivi yani siko sawa kuongea sana. Yaani nahitaji kidogo hata angalau ni relax. Sababu wakati mwingine unapokuwa na hasira unaweza kuongea vitu ambavyo vitakuharibia baadaye.
Sawa, amevunja vunja baadhi ya vitu vya waandishi pale, lakini naamini hata hoteli ambayo ulikuwa umeandalia mkutano kuna vitu ambavyo whether ni gharama, pengine ni shilingi ngapi imekugharimu kwa hichi ambacho kimetokea?
Yani mpaka sasa hivi hapa nadaiwa dola 500 mzee, vitu vya waandishi pamoja na meza ambazo zimevunjwa pale ni dola 500 ndo natakiwa nilipe.
Dola 500 ni kama milioni moja point something hivi ya Kitanzania.
Yeah.
So far labda take yako kiujumla ikoje?
Unasema?
Take yako kiujumla kwa haya yote ambayo yametokea, kwa sababu watu wamekuwa wanajenga picha tofauti kwenye vichwa vyao.
Yeah. Ah, bwana, tukio limeonekana wazi. Yeyote atakayejenga picha tofauti anavyotaka anaweza akafanya hivyo, lakini all in all tasnia ndio inatakiwa isimame. Mimi nilikuwa nazindua filamu yangu ya Kauli na hayo yote yametokea, lakini jinsi mtu mwenyewe atakavyochukulia ndio hivyo hivyo, lakini all in all sio tena ongea nini yani. Lakini kikubwa ninachoweza kusema yani nimepanic sasa hivi. Siko sawa, nahitaji time ili angalau nikikae nifikirie, afu nitakuja na kitu gani cha kuzungumza baada ya hili tukio la leo.
Okay, sawa, labda tungependa kuweke sawa, mliachana achanaje, yani like ilikuwaje, au ulimchinjia baharini kinyamwezi zaidi au ilitokea nini?
Sisi tulifanya kazi. Mzee, tumefanya kazi, tumemaliza kazi, kila mtu kaendelea maisha yake, yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Tena yule kijana yule kitenge anaonekana ndo anamla yule mtoto. Ndio maana naona ana shobo shobo yule meneja sijui nani yule anakuja anaongea ongea. Tena namwangalia yule mtoto mdogo, yani ningempiga ngumi, lakini nikaona huyu ataniharibia siku ya leo kwa sababu leo ni siku yangu, nikaona tu niwe mdogo, lakini yule tamtafuta siku yake.
Na amekuja naye hapa by the way, na nakumbuka kipindi mahusiano yenu yanaanza mwanzoni kabisa, huyu jamaa alikuwa anakushambulia sana, kuona kama unamchezea Ebitoke, alikuwa anakuongelea vibaya sana, unajua.
Yaani yule jamaa kiukweli ana shobo yani. Ana shobo sana. Na mimi nakwambia nitadili naye kaka. Wewe nitadili naye, ila kwa sasa hivi sina kikubwa cha kuongea ndugu yangu. Yani naomba tu at least uniache. Maana nimepanic yani na hasira fulani hivi. Tukaenda angalau nikatafakari, nikae tu peke yangu nitafakari, alafu nitakuja na kitu kwa ajili ya kuzungumzia hili tukio.
Sawa, labda kuna mkakati wote kumchukulia hatua za kisheria Ebitoke?
Siwezi kusema hapa kwa sasa hivi kwa sababu unajua unapokuwa na hasira unaweza kuzungumza kitu chochote, lakini nitakuja na kitu.
So far Ebitoke hajasema chochote, na nadhani ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana watu waweze kusikia Ebitoke anasemaje. Kumekuwepo na reaction nyingi, comments kibao, yani kwenye hapa YouTube tumeona comments nyingi sana, lakini pia Instagram comments nyingi kweli kweli. Kuna mastaa vile vile ambao wamezungumzia tukio hili, akiwemo Haji Manara ambaye ameandika kwa kuweka hiyo video akisema, huu ni upumbavu wa level ya juu sana. Mwanamke unayejielewa na kujua value mwanamke huwezi kwenda kugombea mapenzi hadharani. Ni kutojijua who you are. Mwanamke ni kiumbe chenye thamani ya juu duniani kuliko kiumbe chochote kile. Ndio ustawi wa dunia hii na ndio hupafanya dunia iwe sehemu salama zaidi ya kuishi. Vipi ugombanie washeli tena kwa kumdhalilisha mwanamke mwenzio kiasi cha kumvua wigi? Wadogo zetu mnaiangusha hii sanaa, na kiukweli huku kwenye movie msipobadilika wanamuziki watawaacha mbali mno. Daily ni sinema tu, hata katika maisha halisi. Natamani niandike matusi ila maadili yananizuia, but acha nitukane hata kikwetu. Na mwingine pia aliyefunguka kuhusiana na ishu hiyo ni Mkude Simba ambaye ameweka picha ya Ebitoke pamoja na Mlela na kuandika, wasanii wa maigizo fanyeni kazi, msije mkafikiri Diamond Plannmz kiki pekee ndizo zilimfikisha pale. No, kazi kwanza na sio kazi, ili mradi kazi, pigeni kazi na iwe kazi kweli kweli. Utoto mwingi sana aisee, hebu punguzeni kidogo, fanyeni kazi. Wema angekuwa anafanya kiki na kazi hivi angekuwa mbali sana. Well, maoni kutoka kwa mastaa mbalimbali wengi sana wamefunguka kuhusiana na hii issue, wengine wameishia kucomment pale, lakini kumekuwepo na mitazamo tofauti tofauti. Nikuachie wewe, unaniambiaje kuhusiana na tukio hili? Kipi ambacho kimekushangaza? Nani wa kulaumiwa? Nani amekukera? Nani ambaye umemhurumia zaidi? Au sio? Nataka nione comments katika sehemu hiyo ya comments, na asante sana kwa kuwa nami mpaka sasa katika The Blackchair. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, hii ni The Blackchair. Jumamosi kuamkia Jumapili kulikuwa kuna show kubwa kabisa ya Wasafi Festival, show ambayo tumeshuhudia performance kali kutoka kwa Diamond Plannmz, Wizkid, Tiwa Savage na wengine wengi sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wameshine pia ambao ama wametumia nafasi hii vizuri kabisa ni Shilole, ambaye yeye kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba alikuwa ana provide chakula kwa Wizkid pamoja na Tiwa Savage, na kuna video ambayo alishare akimuonesha akiongea na kina Tiwa Savage kuwaambia jinsi ambavyo anajisikia vizuri na kuwahudumia chakula hicho, na kwamba hata akienda Nigeria angependa kuwapikia. Sasa ameshare vile vile picha nyingine hapa akiwa na Wizkid na kuandika, Wizkid a very humble brother. Nilikutana naye mwaka 2016 alipokuja Mwanza kwenye Tigo Fiesta, na baada ya hapo nimewahi kukutana naye. Jana nilimpelekea msosi wa Shishi Food, tukapiga story kadhaa. Tukapiga story, akanieleza kuhusu kazi zangu alizozisikiliza na jinsi anavyozikubali. Lakini sana akaeleza alivyonogewa na chakula cha Shishi Food kiasi kwamba Agiza kingine akawekewe kwenye fridge ili kipindi chote akiwa Tanzania ale msosi wangu wa pilipili. #ChiliFood. Kifupi na mkubali sana huyu mwamba. Kiingereza hapo natakiwa nimwambieje? Yo brother Wizkid, I'm your big fan, you know. Apart from being a music genius and our continent's icon, you are such a good person. Karibu tena Tanzania. There is always some shishi food for you. Uzuri na yeye ananikubali, kwa hiyo kolabo iko njiani. #Starboy, #shishi soon. Akamtag pia manager Sunday R. Sasa kila mmoja na tamani kweli aweze kupata kolabo na Wizkid. Tumeona Chin Bees kasema hivyo, Dulla Makabila, Gigy Money na wengine, lakini sofa ambaye hakika kabisa kafanya kolabo ni Diamond Plannmz ambaye ndo amekuwa mwenyeji wake, ambaye siku ya jana walifanya press conference vile vile na kuzungumza kushukuru kwa kile ambacho wamekifanikisha. Sasa walizungumza Kiingereza, yani Wizkid na Tiwa Savage. Nimeona ni vyema nikatafsiri kile ambacho alikisema kwa sababu kiko very powerful.
Thank you for giving us such a warm welcome. I really appreciate it.
Tiwa Savage anasema hapa, nadhani muhimu kwa sisi wasanii kuja na kuungana mkono kuionyesha dunia kuwa Afrika ina umoja.
I think it's really important African artists to come and support each other, to the world Africa united across Africa.
Hili ni muhimu sana, na nilipopigiwa simu na kaka yangu nilikuwa na furaha sana. Moja, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza Tanzania, na mbili ni kwa sababu mwenyeji wangu alikuwa ni msanii mwenzangu, kwa hiyo nilijua atatutendea vyema sana.
This is really, really important, and your support for my brother is more than important. One, because it's my first time in Tanzania, and two, because I already hosted
Tatu ni kwa sababu sehemu ya mapato itaenda kusaidia watoto, na naona hilo ni muhimu sana kama msanii kuelewa wajibu wetu na kurudisha kwa jamii.
Thirdly, because part of the proceeds will go to help children.
Kwa hiyo hongera kubwa sana kwa Diamond, kwa Wasafi.
It's really important as artists to understand our responsibility
Asante sana kwa kuwa nami, na naamini utafanya hivyo hivyo kwa Nigeria.
Congratulations to Diamond, to Wasafi, and thank you so much for having me, and I hope we can do the same to you in Nigeria.
And I just want to say a big thank you to the beautiful people of Tanzania.
Naye Wizkid akasema, nataka kusema asante kubwa kwa watu wazuri wa Tanzania kwa upendo, kwa mapokezi ambayo mmetuonesha tangu tufike hapa. Ningependa pia kumpongeza kaka yangu Diamond kwa kuandaa tamasha hili. Hili ni jambo kubwa sana pale unapokuwa na wasanii wanaokuja pamoja kuungana mkono. Nimemaliza tu kufanya tamasha langu mwenyewe Starboy Fest London na Paris. Kilikuwa ni kitu kizuri sana kuwa na wasanii kutoka sehemu mbalimbali duniani na Afrika wakiungana mkono. Na pindi Diamond aliponipigia simu sikufikiria hata mara mbili. Simu moja tu nikasema yo, nakuja bila shaka. Si tu kwa sababu nampenda Diamond, si tu kwa sababu naipenda Tanzania, ni kwa sababu ni tamasha ambalo linawaunganisha wasanii wa Afrika.
It's not because
Kwa hiyo big shout out kwa kaka yangu Diamond, asante kwa kufanikisha hili. Big shout out kwa watu wazuri wa Tanzania. Big shout out kwa Tiwa Savage na big shout out kwa mashabiki pia. Mko vizuri sana na asante kwa kusapoti muziki wa Afrika. Endeleeni kusapoti muziki wa Afrika. Endeleeni kumsupport Diamond, endeleeni kumsupport Tiwa Savage, endeleeni kumsupport kila mmoja. One love.
African music. Keep supporting Diamond, keep supporting Tiwa Savage, keep supporting everybody. One love.
Baada ya hapo walielekea Zanzibar, bila shaka kule wanakwenda kuona mandhari mazuri kabisa ya bahari ya Hindi na mandhari yanayovutia sana ya fukwe na hoteli za kifahari zilizopo huko Zanzibar. Big up sana kwa Diamond Plannmz, kiukweli alichokifanya siku ya Wasafi Festival si jambo la mzaha. Pale katika uwanja wa Posta Kijitonyama palitapika. Picha ulizoziona zilivyokuwa zimejaa watu wengi, basi ndivyo ilivyokuwa. Hakuna editing yoyote. Hii imekuwa show ama tamasha lenye mafanikio makubwa sana. Na imagine watu zaidi ya 21,000 ilifikia wakawa wanaangalia kupitia YouTube. Si mchezo, watu 21,000 duniani kote waliweza kuangalia kupitia YouTube channel ya Wasafi live kabisa. So big up sana kwa Diamond na timu nzima kwa kufanikisha hili. Tumalizie na story hii kutoka Afrika Kusini. Mwezi huu tarehe 23 na tarehe 24 kutafanyika show huko Afrika Kusini, Cape Town, ambayo inaitwa Africans Unite. Na hii ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba Afrika inaungana vizuri kabisa, hasa ukizingatia kwamba Afrika Kusini mwezi wa 9 kulikuwa na machafuko huko kiasi ambacho Waafrika wenzetu wakauawa na baadhi ya watu wakahama kabisa kutoka Afrika Kusini wakarudi makwao. Sasa kulitokea timbwili mtandaoni vile vile, mastaa mbalimbali wakawa wanatukanana. AKA na Burna Boy walitukanana vibaya sana, na Burna Boy akamwambia kwamba AKA akikutana naye basi atamhakikisha kwamba ajipange awe na ulinzi mkali, la sivyo atamchakaza vibaya. Lakini pia Burna akasema kwamba hatoenda Afrika Kusini, hatokanyaga ardhi ya Afrika Kusini hadi pale serikali ya nchi hiyo itakapo hakikisha kwamba raia wa kigeni wanakuwa salama. Katika hii show sasa ya Africans Unite ambayo itafanyika Cape Town, Burna Boy atahudhuria, ataperform, na amevunja kile ambacho alikisema kwamba hatokanyaga Afrika Kusini. Ameandika siku ya jana kupitia Twitter, "The first of many, part of the proceeds will be donated to the victims of xenophobic attacks by me. I really hope we can all keep contributing in our own way to make the world a better and safer place for each other. #AfricansUnite is bigger than all of us." Hapa anasema tu kwamba katika hiyo show atatoa kiasi fulani cha fedha ambacho ni kitatumika kusaidia waathirika wa mashambulio ya kibaguzi ambayo yalifanyika miezi kama miwili iliyopita. Hiyo ni story ambayo iliandikwa pia kupitia CNN, na AKA kupitia Twitter akawa ame comment pale akisema, "So for the most part he will be donating for South Africans. Weird," kwamba kwa kiasi kikubwa atakuwa anachangia kwa Afrika Kusini. Inashangaza ama ni kitu ambacho hakielewi. Sasa AKA amekuwa na hasira bado na Burna Boy, na kabla ya hapo pia alisema kwamba wakati inatangaza hii show katika siku zilizopita pia alisema angependa akutane na Burna Boy kuona kama atatimiza kile ambacho alikifanya. Lakini kama ambavyo Wizkid amesema katika speech yake ni kwamba Afrika ni moja, kwa hiyo ni vyema tukaungana na hawa brothers hapa. Bila shaka itakuwa vizuri sana kama waki bury the hatchet, wakiamua kuachana na hiki na kila mmoja akawa na amani na mwenzake, ama vipi? Nakushukuru sana kwa kuwa nami katika The Blackchair leo hii kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank ambao wamekuletea DCBSkonga. Tembelea akaunti yao ya DCB Bank TZ Twitter pamoja na Instagram na Facebook vile vile kuweza kujua zaidi kuhusiana na DCBSkonga. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma kamera, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante, tukutane tena siku ya Ijumaa hapa hapa kuziangalia habari ambazo zimetrend. Kwaheri.